Imekuwa na ubora, imekuwa na ushindani, imekuwa katili kweli kweli. Na currently Chama amefanya maajabu makubwa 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 sana.
Tuambie sasa current maana
Ehe, hivi karibuni kitendo cha kuwa mchezaji bora kwenye mechi 4 mtawalia tangu ligi ya Tanzania imeumbwa.
hivi karibuni.
Kipindi hicho ligi inachezwa kwa mtindo wa kikanda. Alafu baadaye wanakutana sehemu moja ndo anapatikana bingwa. Ligi kipindi hiyo inashirikisha timu za wakoloni. Hakujawahi kutokea mchezaji akawa nyota bora wa mchezo minne. Tangu enzi hizo ligi ya Tanzania inashirikisha timu mbalimbali zina majina ya kizungu. Kulikuwa kuna Liverpool, kuna Blackburn Rovers, kulikuwa kuna Ashanti, kulikuwa kuna majina mengi ya timu za kizungu. Kipindi hicho ligi inachezwa, hakujawahi kutokea mchezaji akawa nyota bora wa mchezo. Ligi ikapitia mabadiliko mengi hapo katikati. Ligi ikawa na timu 20, mara 12, mara 16. Ligi ikawa na ikaitwa majina mbalimbali. Zamani ikiitwa ligi daraja la kwanza, baadaye ikaja ikaitwa ligi kuu, sasa hivi ni NBC Premier League, Vodacom Premier League, yani kote huko hakujawahi kutokea mchezaji akawa nyota bora katika mechi 4 mtawalia. Kwa mara ya kwanza Chama amefanya maajabu ya namna hiyo. Sasa kusema kweli, sisi tunajivunia sana. Tunajivunia kwa sababu Chama ameleta mapinduzi na mabadiliko makubwa ndani. Lakini haya Chama hayafanyi peke yake, anafanya kutokana na aina ya wachezaji wanaomzunguka. Chama anakuwa yuko huru kufanya yote haya kwa sababu mstari wa mbele yule yuko Neo Gift Maema, mstari wa mbele yuko Eli Kibisawala Mpanzu Volcano, mstari wa mbele yuko Libasse Gueye, mstari wa mbele yuko Anicet Oura, mstari wa mbele yuko Selemani Mwalimu, mstari wa nyuma yuko Kante, mstari wa nyuma yuko Kagoma. Wote hawa wanampa comfortability Chama kuweza kufanya maamuzi na kufanya makubwa kweli kweli. Kwa hiyo kiukweli Chama amekuja kufanya mapinduzi makubwa ya Simba Sports Club na amekuja kurejesha heshima ya Simba Sports Club.
Sawa, semaje? Tuondoke hapa sasa, walau kwa uchache tupitishe mchezo jinsi ambavyo umekuwa hii leo, ushindi wa mabao 3.